Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Muziki umekuwa sana na ni moja ya sanaa ambayo imekuwa ikiwakutanisha watu mbalimbali kutoka jamii mbalimbali pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza bond ambayo inafanya kuweza kufikisha sanaa hiyo kwenye masikio ya wapenzi wa sanaa mbalimbali duniani. Lakini pia muziki huu pia umekuwa ni moja ya ajira kwa baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakipambana kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza maisha mazuri, lakini pia wanaweza kulipa bills na vitu vingine ambavyo vinawaingizia kipato na uchumi wao kuweza kuongezeka pia. Lakini pia muziki huu pia umekuwa ni moja ya vitu muhimu sana kwenye jamii mbalimbali ambayo imepunguza sana wimbi la vijana ambao wanazurura mtaani kwa kukosa ajira, pia kwamba umewaajiri watu wengi sana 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 sana. Lakini pia huu muziki huu kwa upande wa Tanzania sasa umekuwa ni moja ya sanaa ambayo unaweza ukasema ni sanaa ambayo inatutambulisha vizuri sana nje ya mipaka ya Tanzania, kutokana tu na jinsi ambavyo wasanii wa Tanzania wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba wanatengeneza kolabo nyingi zaidi, lakini pia wanajaribu kutangaza pia muziki wetu nje ya mipaka ya Tanzania, kupata shows mbalimbali nje ya muziki nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia mbali na kupata shows, pia wamekuwa ni watu ambao wanajaribu kujitangaza pia kwenye mitandao ya kijamii, hali ambayo imekuwa ikiufanya muziki kuweza kukubalika pia nje ya mipaka hii ya Tanzania. Kama utakumbuka vizuri, nataka nikukumbushe mwaka jana 2017 mwezi wa 9 ni time ambayo Diamond Platnumz ali release wimbo wake ambao unaitwa Hallelujah. Ni moja ya nyimbo ambayo ulipokelewa vizuri sana na wadau mbalimbali wa muziki duniani, na kila mmoja akiwa na maoni yake. Kuna baadhi ya watu ambao walisema ulikuwa ni wimbo mkali sana kwa wakati husika, na wengine wakiwa wanasema ni wimbo wa kawaida tu, haukuwa wimbo mkali that much. Na ni wimbo ambao Diamond yeye mwenyewe aliwapa shavu washikaji kutoka Jamaica, na wazungumzia Morgan Heritage. Hii ni bendi ya muziki wa reggae ambayo inapatikana Jamaica. Diamond ambapo aliwapa shavu na kuweza kutengeneza ngoma hiyo ambayo ilikuwa ni kali sana, na ilitengeneza pia rekodi nyingi kwa nyumbani Tanzania, ikiwemo ile rekodi ya ndani ya saa 15 tu kuweza kupata watazamaji milioni 1 kupitia YouTube channel ya Diamond Platnumz, na kutengeneza rekodi ya Afrika Mashariki ya kuwa video ambayo imepata watazamaji wengi kwa muda mfupi sana. So hizo ni baadhi ya rekodi ambao ilitengeneza wimbo huo wa Hallelujah ambao ulifanya poa sana. Lakini kingine ni kwamba kwa upande wa video, ni video ambayo ilidirectiwa na Mo Musa. Huyu ni Mnigeria, lakini imeshutiwa pale Uingereza na ni moja ya video kali sana ambayo watu wengi waliipenda pia. Lakini baadaye ni kwamba wimbo huo ulikuja kufungiwa na Baraza la Sanaa Tanzania mwaka huu hapa 2018, na ni kwa sababu tu wenyewe wanasema ni wimbo ambao hauna maadili, hivyo wakaamua kuupiga pini wimbo huu hapo, na ilileta story nyingi sana hapa katikati, ikiwemo Diamond kupanic kwamba wanatumia gharama kubwa sana kuwekeza kwenye muziki, alafu mtu anatokea from nowhere na kuweza kublock huo wimbo. So ni moja ya vitu ambavyo viliongelewa sana back of the days, na mpaka saizi na kuletea story hii ni wimbo ambao umepata watazamaji takriban milioni 10, zaidi ya milioni 10 ambao tayari wameshautazama wimbo huo wa Hallelujah kutoka kwa Diamond Platnumz akiwa na Morgan Heritage all the way kutoka Jamaica. So ni moja ya vitu ambavyo nimesema si vibaya pia nikikukumbusha uweze kufahamu pia. So baada ya collab hiyo zilianza kuonekana baadhi ya picha tena ambazo zinamuonyesha Diamond akiwa na Morgan Heritage, na story ambazo zilipenyezwa chapchap ni kwamba kuna collab nyingine ambayo inakuja kati ya Morgan Heritage pamoja na Diamond Platnumz, lakini collab hii itakuwa si ya Diamond bali ni Morgan Heritage wamempa shavu Diamond Platnumz kutoka nyumbani Tanzania. Hii inakuwa ni kuzidi kuonyesha tu kwamba muziki wa Tanzania umezidi kutanua mipaka zaidi, umezidi kupata shavu kubwa zaidi, kwa sababu ukitaja Morgan Heritage ni moja ya bendi kubwa sana kwenye muziki wa reggae, leo inampa nafasi Diamond Platnumz. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana ambacho ni mfano wa kuigwa kwa wasanii wengine ambao wanachipukia ili wazidi kupambana na kuhakikisha nao pia wanapata nafasi kama hizi. Sasa kuna clip zimeanza kusambaa sasa hivi, ni kama zina masaa kadhaa tu, zinamuonyesha Diamond yuko location nchini Ghana kwa ajili ya kuweza kushoot video na ndugu zetu wa Morgan Heritage, lakini pia inaonekana Stonebwoy kutoka Ghana pia kama mmoja wa watu ambao amejumuika nao kuhakikisha kwamba anashoot wimbo huo ambao unasemekana ni wa Morgan Heritage ambao amemshirikisha Stonebwoy kutoka Ghana pamoja na Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Bado haijajulikana jina la wimbo ni kwamba utaitwaje, lakini wako location tayari na wameshaanza kushoot video hiyo. Kwa baadhi ya wadau pia nimeona wako alerted kwamba anytime tutasikia collab na kuona video pia ya collab hiyo ya Morgan Heritage kutoka Jamaica pamoja na Diamond Platnumz kutoka Tanzania, bila kumsahau Stonebwoy all the way kutoka Ghana pia. Sasa kwa baadhi ya watu ambaye labda hafahamu au hawajatambua hawa Morgan Heritage ni kina nani, hii ni bendi ya muziki wa reggae ambayo inapatikana Jamaica, na hawa ni ndugu by the way, ni watoto wa mzee Denroy Morgan ambaye pia ni mmoja wa wazee ambaye ana heshima kubwa sana kwenye sanaa hii ya muziki wa reggae, na ni bendi ambayo inawajumuisha mtu kama Peter Morgan ambaye anajulikana kama Peter, kuna Una Morgan ambaye anajulikana kama Roy Grams, lakini kuna Nakamia Morgan au unaweza kumuita Luke, lakini pia kuna Mema Latal au unaweza kumuita Mr Mojo. Kwa hiyo hao ni ambao wanaunda bendi hiyo ya Morgan Heritage, lakini ni bendi ambayo tayari imeshatoa vibao vingi sana, album nyingi sana kali kuanzia mwaka 94, 1994 ambao walianza kufanya kazi. Utakumbuka album kama Miracles, utakumbuka album kama kuna album moja inaitwa More Techniques ya mwaka 2001, pia ni moja ya album ambayo walitoa hawa washikaji. Lakini pia kuna album inaitwa Family and Friends, pia ni moja ya album kali pia mwaka 2000 kama utakumbuka vizuri. Lakini kuna album inaitwa Protect Us GI ya mwaka 97, kuna album ya mwaka 99 inaitwa Don't Have It Dread. Kwa hiyo kuna album nyingi sana ambazo tayari hao jamaa wameshazitoa na zimefanya vizuri sana kwenye ulimwengu huu wa muziki wa reggae. Lakini pia hawa ni washindi wa tuzo ya Grammy, tuzo kubwa duniani ya mwaka 2015 kupitia albamu yao ya Strictly Roots ambayo ilipata nafasi ya kushinda kama album bora ya muziki wa reggae, Best Reggae Album kwa mwaka 2016. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo sio wasanii wadogo, ni wasanii wakubwa sana kutoka Jamaica. Kwa hiyo Diamond kuzidi kupata kolabo na hawa watu inatengeneza pia wigo kwa muziki wa Tanzania kuzidi kujitangaza zaidi kimataifa. So unaweza ukaona vitu kama hivyo pia. Kwa hiyo ni kolabo ambayo inasubiriwa kwa hamu kwa mashabiki wengi tofauti ambao wanapenda sana muziki Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. So pia inaweza ikawa ni mlango kwa Diamond kuzidi kupata jina kubwa sana kwa upande wa Jamaica kule ambapo inawezekana muziki wetu wa Tanzania bado haujapata nafasi kubwa sana kutokana na aina ya muziki ambao unapendwa zaidi Jamaica. Unajua Jamaica wamezoea zile reggae, dancehall. Kwa hiyo kwa muziki wa Tanzania kama Bongo Flava pia Diamond akiweka ladha hizo pia inasaidia kuzidi kutangaza muziki wetu wa Tanzania kuonekana kama ni moja ya muziki ambao unatazamiwa kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni moja ya story ambayo nimekutana nazo nikasema si vibaya pia kushare na wewe, na unaweza pia ukatabiri kwamba unafikiri collab itakuwa na maudhui gani, lakini pia utaipa maksi ngapi kwa haraka haraka. Unafikiri itaifunika ile Haleluya ambayo ilifanya vizuri sana na kutengeneza rekodi kwa Afrika Mashariki ya kuweza kupata watazamaji takriban zaidi ya milioni 1 ndani ya saa 15. So dropisha comment yako sehemu ya comment, then taruka na comment yako kuweza kujua kwa upande wako una comment gani baada ya Diamond kuendelea kupata nafasi hii za kufanya collab, kwa sababu ukitaja mmoja wa wasanii Tanzania ambaye ana collab nyingi sana huwezi acha kumtaja Diamond ambaye anazidi kukopaa. Kwa hiyo kuna wale watu ambao walikuwa wanasema inawezekana Diamond saizi anaelekea kuchuja, nafikiri watakuwa wamepata majibu kwamba Diamond still anazidi kufanya vizuri na anazidi kutengeneza wigo wa kolabo kubwa kama hiyo ambayo ameipata kutoka kwa Morgan Heritage. Mimi niseme asante sana kwa wewe ambao unazidi kutufuatilia, lakini pia nikusihi tu endelea kusubscribe channel yetu, lakini bonyeza hicho kialama cha kengele hapo ili uzidi kuwa wa kwanza kupata story mbalimbali ambazo zina trend. Lakini pia kwa wewe ambaye ndo kwa mara ya kwanza pia umetembelea, mimi nikushukuru sana, nikusihi tu endelea kutufuatilia ili usipitwe na story nyingi zaidi ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo pia.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.